Junior, Junior.
Yes, Uncle.
I'm leaving now and I want you to be good while I'm away. Yeah?
I will be good if you pay me 2,000.
Okay, Junior, let me tell you, when I was young, when I was your age, I used to be good for nothing. I didn't charge anyone to be good.
That's why you still have nothing. GOOD FOR NOTHING, uncle.
This man!
In fact, you are going to die poor.
I regret having that child. I've never wanted that child.
No, tell me, what do you do with the child? Do we kill the child? What do you want me to kill a child?
Who cares? I don't know.
Mom, unajua kuna mtu mwenye anataka mtoto na ana. Mom, ungefurahia kama ingekuwa imekufa. Ilikuwa plan yangu mimi kuzaga.
Kwa nini hutaki kuni understand? Kila time una complain. Is it even right?
Sasa hata wewe unaona huyu mtoto alini masaibu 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 ndo ameniletea. Sasa hata wewe ulikuwa una expect nini? Kila wakati nikikwambia tuende places, nikikwambia tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. Uko tu like tu unaweka excuses na mtoto. Huyu mtoto hata nini, ni furaha gani ameleta hapa hivi kwa hii familia? Ni wewe unaongelesha.
Do we have to complain about the child each and every time?
Sasa huyu mtu ni nini ya maana ameleta? Hatuwezi enda out anymore. Hauwezi nipeleka picnics. Hakuna kitu ya maana unaweza nifanyia. Everything is all about mtoi. Huyu mtoi kwa nini ya maana ameleta hapa hivi? Even I regret having that child. I've never wanted that child.
No, tell me, what do you do with the child? Do we kill the child? What do you want me to kill a child?
Who cares? I don't know. Ha.
If someone would listen to you, una react kama mtu we si mama huu mtoi. Hata kama hatukuwa tumemplania, tunataka tumuue, tumtupe ama tufanye nini?
We never planned for that child. Mimi mtu mimi hakuna siku nyasha niletea furaha kwa hii nyumba. Like mahangaiko mahangaiko, even I've never been happy since that child came into our lives.
Listen to me. Junior is a blessing to me.
To you.
And I don't know the reason we are still together if you can still argue about an innocent kid. An innocent...
Innocent to you. That child is a blessing to you and not to me. That child is not a blessing to me. Mimi kwangu ni masahibu. Like life yangu ni kukaa hapo, just everything. It's all about the child. I cannot have my own life. Siwezi hang out na friends wangu. You cannot take me out. We cannot have fun. You cannot just treat me like the way you used to treat me just because of that child came into our lives. Can't you get it that into your mind? Maybe you should be the one raising that child and not me. Me don't want that kid. Or maybe you choose either the kid or me.
I pray that God will open your eyes so that you can see what you're talking about. Are you even listening to yourself? You are the biological mother to that kid.
So
He is your... Anyway.
God could open my eyes. Oh, really? Just see, and my eyes closed. They're very wide open. And I can see very well. Yes. It's either you choose, either me or that child. I don't care what you're going to do with that child. I don't want that kid. I never planned for that kid. Mimi simtaki.
Junior? Junior, sina kuita?
Junior. Junior. What if amesikia hizi vitu zote ulikuwa unasema hapa?
Wewe unajuaje kama amesikia?
Siona Junior amebehave hivyo.
Lakini kaka amesikia. Ah, me I don't care.
Junior. Kuja.
In fact, mtoto hata ni wako, si wangu.
Ni wangu aje kun Junior.
Eh?
Nini mbaya?
Hakuna.
Kuja.
Uko sure uko sawa?
Baba, toa bag.
Junior? Ni nini?
Nini baba?
Mom, baba, mimi mtoto wa nani?
Wewe ni mtoto wetu.
Nani wetu?
Je, nikuje?
Mbona hiyo swali?
Sijui. Ni nini inaendelea?
Nimekuuliza maybe huyo mtu amesikia.
Mimi nahama saa hii.
Junior.
Unahama ukienda wapi? Kwa nini unahama?
Nimesikia kila kitu.
Lakini Junior.
Niache!
But Junior.
Niache! Mom, unajua kuna mtu mwenye anataka mtoto na ana. Just imagine alinizaliwa kimakosa. Kama ni wewe ungesikia aje? Watoto ni baraka.
Junior. Junior.
Mom, ungefurahia kama ingekuwa imekufa?
Junior. Junior, pole. Naomba msamaha. Unajua maneno yenye nilisema yote ukasikia, naomba unisamehe kwa mambo yote. Sawa? Nisamehe kwa maneno yote. Umefanya nikajua mtoto ni baraka na sitawahi kuchukia tena. Nitakupenda kama mtoto wangu na sitawahi kutreat vibaya tena. Utaishi kukuwa mtoto wangu. Nitakupenda, nitakutreat kama watoto wengine. Pole sawa? Wewe mtoto wangu na nakupenda sana na wewe ni wa maana kwa maisha yangu. Sawa.
Junior, tunakupenda sana. Sawa?
I'm sorry.